Nakivona Media ni sehemu pekee ambayo unapata madini ya michezo na burudani hapa nyumbani hata nje mpaka Tanzania. Nixon Mwageni langu jina, Chome the Heavyweight Champion, nyuma kamera ni Clay, tukifanya mambo bora kabisa ya kimichezo hapa nyumbani na hata nje mpaka Tanzania. Mchome, jana ukitazama mechi nzuri ya Simba dhidi ya Mlandege, kuna bwana mdogo Hussein Mbegu alicheza vizuri kweli kweli. Nakumbuka mchezo wa nyuma dhidi ya Mafunzo alicheza pia na mwenzake Baraka anaitwa somebody Yes, Masinde.
Vedas Masinde.
Walicheza naye vizuri, lakini jana yeye kaaminiwa kucheza, alianza na Rushan Delop, akaja baadaye kuingia Ismail Toure.
Rushine.
Cheza vizuri kweli kweli, kiwango bora. Mchome, unadhani nini Simba wakifanye kutunza hii mali ya bwana mdogo ambaye anaonekana ni mwiba kweli kweli na anacheza vizuri kweli? Nini wakifanye Simba ili kuweza kutunza kiwango chake alichonacho hivi sasa kiendelee mpaka baadaye?
Namna ambavyo alicheza Mbegu na Rushine, then Rushine akatoka akaja akacheza na Ismail Toure.
Yes. Ismail.
Amenikumbusha Simba ambayo ilikuwa very solid kipindi akiwepo Erasto Nyoni pamoja na Yusufu Mlipili.
Yes.
Erasto alikuwa umri umekwenda, kuna vitu hawezi kuvifanya kwa maana ya mikimbio. Spidi ilikuwa imeshuka kidogo. Kwa hiyo kazi kubwa alikuwa akifanya Yusufu, anafika na haribu, Erasto anakuja anaondosha mpira.
Yes.
Ndio kazi ambayo kijana Mbegu alikuwa jana akiifanya. Simba hii kwao ni adhina. Lakini pia nikukumbushe Nixon, tunayo sifa kubwa ya Tanzania kuwa na mabeki wenye uwezo mkubwa kwelikweli katika nchi yetu.
Ndio.
Ukipita katika vilabu vingi hapa ligi kuu utaona aina ya mabeki wazawa. Nitakukumbusha Lameck Lawi, nitakukumbusha pale Azam kuna yule bwana mdogo Twalib Nuru, kijana mdogo kwelikweli.
Yes.
Tazama Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, yupo Hussein Kazi, licha ya kwamba azungumzi ya yale ambayo aliyafanya akiwa Simba, kazi yake anayoifanya. Brother, tunao watu hawa ni wachache ambao nimewataja. Abdul Majid Yahya Mangalo kwangu mimi siwezi kuacha kumtaja, mmoja ya defender ambao niliwatarajia kuwa mbali sana, sema sijajua ni bahati au usimamizi ukoje.
Mangalo.
Tuna sifa kubwa ya kuzalisha mabeki wakati ambao wana uwezo mkubwa. Hata huyo Masinde pia ni mmoja ya mabeki wazuri, Wilson Nangu hali kadhalika. Hawa wote ni wazao ambao tuko nao. Shida pengine ya Simba ni imani ambayo wanakwenda kuwapa hawa vijana. Tulikuwa na Rashid Juma Mtabigwa, hatujamuona amemalizaje katika kikosi cha Simba.
Ndio.
Tazama mtu kama Ladaki Juma Chasambi, taarifa zinaeleza huenda msimu ujao asiwepo pale, alikuwepo pale.
Kaenda kwa mkopo.
Unaona hao ni vijana wachache, lakini Baraka Mwangosi naye unaona kabisa wana Simba wao wenyewe wameshamkataa, yani unaona kabisa hawamtaki. Kubwa ni imani kwanza, wanatakiwa kuwapa imani hawa vijana ya kuwaamini kama ambavyo wameweza kuwaamini wachezaji wengine wa kawaida tu ambavyo
Kama ambavyo Yanga anampa imani, alikuwa anampa imani Prince Dube.
Prince Dube, yes, wakiamini huu uwezo wake.
Kipindi baada ambacho up and down.
Licha ya Dube, hata Ibrahim Bacca namna ambavyo alitoka visiwani akaja ligi kuu, hakuna ambaye alitegemea atakuja kuwa mchezaji potential.
Yes.
Imani apewe bwana mdogo Mbegu, aaminike. Ubora alioonyesha ni mkubwa. Mechi ambayo ina tension kubwa, Simba anahitaji kupata matokeo aelekee mchezo wa fainali. Kocha anamwamini kucheza dakika zote 90 akiwa anaifikiria dabi, kutaka kuwapumzisha wachezaji wake ambao ni wachezaji muhimu kwenye eneo la ulinzi. Rushine akaanza, Ismail akaanzia nje, baadaye Ismail akaingia, Rushine akatoka.
Ismail. Akaingia, Rushine akatoka.
Bado bwana mdogo ameonyesha ubora wake na tuzo ya best fair play akaipata kutoka katika kituo cha afya, kwa maana ya taasisi inayotoa mafunzo ya elimu ya afya City Institute chini ya mkurugenzi Shabani Mwanga.
Ndio.
Si jambo dogo eneo lake analolicheza na namna ambavyo amecheza. Kama unapewa best fair play, ulicheza mchezo wa kiungwana zaidi wakati wa kutimiza majukumu yako, ni jambo kubwa kwelikweli kwao, wamtazame kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Lakini dauti yangu ni kwa namna ambavyo hivi vilabu vimekuwa kiwachukulia hawa vijana. Pengine angekuwa sehemu kama Azam, umeona kijana kama Twalibu Nuru alivyoaminika mpaka timu ya taifa anaitwa, si jambo dogo.
Ndio.
Lakini pia ukitazama mchezo wa jana, ukiangalia timu ya Mlandege ina takriban wachezaji watano kutoka timu ya vijana, Jamal Ozil, wakina Mbappe, kuna takriban wachezaji watano ambao wametoka timu ya vijana ya Azam.
Ndio. Kwa mdogo mmoja anaitwa Jamal katikati pale akiwasha kwa kweli. Yes.
Unaona namna ambavyo Azam imejaribu kuwatengeneza vijana ya kuwapa misingi yote ya kwenda kutumika katika vilabu vingine, na wameenda kufanya kitu kikubwa kwelikweli. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, unaona namna ambavyo walikuwa wakikompete dhidi ya Simba ambayo ina wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wana uzoefu katika ligi, wachezaji ambao wengine wametoka katika nchi jirani, umenielewa, mataifa tofauti tofauti.
Taifa tu, yes.
Wameonyesha ubora na wameonyesha competition kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kumwamini, ukishamwamini, lakini pia mwalimu asimpe hata mechi nyingi kwa maana ya kuanza, hata mechi ambazo tayari ushapata matokeo aendelee kumpa nafasi ya kucheza hata dakika za mwisho. Namna ambavyo anacheza na Rushine, tunajua namna ubora alionao Rushine. Tumeona pia Ismail namna ambavyo anacheza. Yule Ismail, nikukumbushe, ni mchezaji wa kocha, yeye ndo alipendekeza jina kabisa. Kwa hiyo anaamini kwenye ubora wake.
Ndio.
Kocha akimpa nafasi hiyo atakuwa anaendelea kujifunza vitu, anaendelea pia kupata hiyo confidence ya kucheza katika michezo mbalimbali ya ligi kuu na kuonyesha kile alichonacho. Mwisho wa siku Simba itakuwa na wachezaji wazao ambao kesho na kesho kutwa anazima Wilson Nangu na Mbegu, jambo ambalo kwa Simba itakuwa ni la kujivunia pia kupunguza hii hali ya kwenda kuchukua mabeki.
No, lazima Mbegu. Yes.
Simba alikwenda kumchukua Chamou Karaboue Inspector, baadaye akaamua kuachana naye baada ya kuona kwamba ubora wake alionao, pengine kuna wachezaji ambao ni wazawa wapo na ubora ule ule, ni hiyo hype tu wanaopewa wachezaji wa kigeni, pengine wakimwamini Mbegu huenda akaonyesha kitu kikubwa bora zaidi ya kile ambacho jana amekionyesha.
Mchome, una kwa ubora huu walionao mechi jana na mechi ya juzi dhidi ya Mafunzo, unamuona mwalimu Steve Barker kuanza naye kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika?
Sidhani hawezi kuanza kwenye dabi kutokana na namna ambavyo Rushine pamoja na Ismail wamekuwa na partner nzuri, na mchezo wa fainali Simba anautazama kwa jicho la tatu kutokana na namna ambavyo mbio zipo kwenye ubingwa, wanalihitaji ili kombe. Kama wanalihitaji, wanahitajika nao zaidi kuongeza nguvu ili waweze kupata matokeo chanya katika michezo yao. So sidhani kama wanaweza wakatumia hayo mazingira ya kumtumia kijana yule. Ni mzuri, lakini mechi hizi zina namna yake ya kuzicheza. Pengine anahitaji kupata muda zaidi mwalimu kumpa nafasi ya kuendelea kuonyesha alichonacho, baadaye tumuone katika michezo kama hii.
Asante Mchome.
Nashukuru sana Nixon.
Naam, huyo ni Mchome the Heavyweight Champion akizungumza kuhusiana na bwana mdogo Hussein Mbegu, beki wa Simba Sports Club ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika michezo yake miwili, nusu fainali, robo fainali ya kwanza dhidi ya Mafunzo, lakini pia nusu fainali ya jana dhidi ya Mlandege amekiwasha kweli kweli, na City Institute wao ndio walimpa zawadi kama best fair play ambaye amefanyia vizuri kweli kweli na kutarajiwa kitita cha pesa kutoka City Institute of Health Dar es Salaam. Mimi naitwa Nixon Mwageni, Mchome the Heavyweight Champion, lakini nyuma kamera ni Clay. Mambo mazuri kweli kweli, endelea kusubscribe, like, comment na kushare, ni jambo la msingi kweli kweli. Bila kusahau endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama Nakivona_media upate mambo mazuri kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya michezo, burudani, siasa na mambo mengine mengi. Asante na kwaheri.